La shirikisho. Tuanze na klabu bingwa ambaye ni Young Africans. Tutazamie mchezo ambao wanakwenda kukutana na Al Hilal. Unazungumzaje, ndio utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Wanaenda kwenye mechi ngumu, wanaenda kwenye mechi ambayo wazungu wanasema everything is within your hands, na kusema hivyo ni kwamba Young Africans ili waweze qualify kwenda kwenye hatua inayofuata wanajihitaji wao zaidi kuliko mtu mwingine yoyote ambaye wangetakiwa kumhitaji kwenye mchezo huo, kwa sababu unapaswa kutambua kwamba kuna wakati ambao unacheza sio kwa sababu yako tu, unacheza kwa sababu unategemea labda mtu mwingine atafanya nini, lakini sasa hivi hakuna muda wa kuhurumia, hakuna mtu wa kuhurumia. It's all about yourself, how you inject your tactics, your feelings, emotions, technical ability yako na kila kitu ambacho unakwenda kufanya mchezoni kitategemea zaidi wewe mwenyewe. Unawaza nini na unajua nini kuhusiana na mchezo huo, una taarifa ngapi za mchezo husika na unataka kuachieve kitu gani kwenye huo mchezo husika. Kwa hiyo naamini kwamba Young Africans wanaenda kwenye mchezo mgumu, wanaenda kwenye kipimo kingine cha imani ambacho bila shaka mwalimu atatamani zaidi kuweza kufahamu namna gani ambavyo anaweza kahandle hizi situations ambazo zitakuwa zinajitokeza within a pitch. Lakini pia mchezo ambao wachezaji wenyewe wanafahamu mahitaji ya timu kwenye kipindi kilichokuwepo, hasa ukizingatia kwamba hawajawahi kumfunga Ibenge. Kwa hiyo lazima kuna yani kuanzia kwenye fikra za wachezaji mpaka kila mtu mmoja aliyepo kwenye timu lazima atakuwa na mahitaji makubwa kuelekea kwenye mchezo huo, na lazima watakuwa wanajaribu kutengeneza namna nzuri ya kwenda kupata matokeo ya ushindi.
Tulizungumza before kabla ya mechi ya TP Mazembe na Young Africans kuhusiana na kufuzu kwa Young Africans. Ulisema ashinde kwanza mechi dhidi ya TP Mazembe, ameshinda. Sasa nafasi ya kushinda Young Africans kufuzu robo finali unaiona?
Yeah, inawezekana kwa sababu mimi naamini kwamba it's all about focus, na ndio maana nilikuwa nazungumza kwamba wakati mwingine kwenye mpira wa miguu unahitaji tu wewe mwenyewe kuweza kuwa bora kabla ya kumfikiria mtu mwingine. Ulihitaji kushinda dhidi ya TP Mazembe ili utengeneze mazingira rahisi ya mechi zijazo. Sasa hivi kinachofuata ni Al Hilal Omdurman na ndicho ambacho kinaweza kaa kinaonekana mbele yako. So you have to believe, you have to set your own goals and you have to move along. Kama uliweza kushinda dhidi ya Mazembe, wewe usishinde. Umepoteza dhidi ya Al Hilal Omdurman, lakini haina maana. Unajua, bahati mbaya mpira wa miguu watu wakishatazama ubao wa matokeo wanasahau kila kitu, lakini mechi ile kwenye kumbukumbu zangu ilikuja kubadilika kuanzia dakika kama ya 40 hivi. Young Africans ndani ya dakika 33 wangeweza kuongoza hata magoli matatu, na nakumbuka hata Ibenge alizungumza kitu hicho akasema Yanga wamewasaidia sana wao kubaki mchezoni kwa sababu walikuwa wana makosa. Sasa wewe mtu kama unafanya makosa ya mara kwa mara, unakaribisha kuadhibiwa, unaruhusu ama unatengeneza attraction ya kuweza kuwa kwenye riski kubwa. Kwa hiyo binafsi nadhani na nafikiri mwalimu ana nafasi nzuri ya kuwaona namna gani ambavyo anaweza kawa anafanya kuelekea kwenye mchezo husika, lakini pia nafahamu namna gani ambavyo mwalimu anaweza kawasaidia wachezaji wake waweze kusalia kwenye mchezo. Naamini ameshapata experience ya kutosha, na ukweli usiopingika, Young Africans wana utofauti hawa na wale ambao walicheza mchezo wa kwanza. Inawezekana Al Hilal ni yule yule, lakini wao wame advance ama wame improve, wana some positive improvement. Sasa mtu ambaye ana positive improvement huwezi ukamkatia tamaa.
Bwana, tumemsikia Ibenge akisema si mechi muhimu, lakini ni mechi ngumu. Yani kwa maana ya kwamba wao tayari wameisha fuzu, hawatafuti alama yoyote. Hii inaweza ikawa ni easy ride kwa Yanga au bado kuna kipengele?
Hapana, hapana. Na nafikiri Ibenge ni mwalimu wa hivyo, ni mwalimu. Hata mchezo wa kwanza alisema nawapa nafasi zaidi Yanga, nafikiri alizungumza kitu kama hicho. Ni mwalimu wa hivyo, na siamini kama Young Africans wanaweza kaingia kwenye huo mtego wake, kwa sababu na hata ndani ya kiwanja anakuonesha hivyo, yeye anakuonesha ni mnyonge tu, anakuruhusu wewe umiliki mpira, lakini ni useless possession, kwa maana ya ukae kwenye eneo ambalo halitakupa faida ya kimatokeo. Yeye atakuja kwenye muda anaohitaji na atakuja kufanya anachokihitaji. Anajua ana wachezaji wengi wenye spidi kubwa. Nafahamu Sergio Pokuwa alikosekana kwenye ule mchezo, lakini tulimuona Adama Coulibaly, kuna mtu mmoja anaitwa TSM, kuna mtu mmoja anaitwa Njiaye, mchezaji mzuri sana. Nafikiri ni namna ya kuweza kuhakikisha tu wewe unatengeneza mazingira sahihi ya kuendelea kuattack na kuendelea kutengeneza mazingira bora ya ushindani ndani ya kiwanja.
Ongezeko la Clatous Chota Chama Ziada kitakwenda kuongezeka kwenye kikosi cha
No, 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 kwa sababu yani na sisemi no kwamba hataongeza kitu, lakini nafikiri ni ngumu sana kumjadili mchezaji ambaye hajawa first 11 kwa muda mrefu tangu ameingia Young Africans. Ni mchezaji wa in and out, lakini pia wale waliokuwepo wamecheza muda mwingi kuliko yeye, ndio kwanza anatoka injury. Lakini pia reason nyepesi pia, Clatous Chama sijawahi kumuona sana kwenye mechi za away akiwa anafanya vitu ambavyo anafanya comfortable kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kusema hivi wala haidisqualify kwamba yeye sio mchezaji eti tukasema ni mchezaji wa kawaida. Top player, top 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 player. Experience yake ni muhimu, ubora wake mwenyewe na individual brilliance yake ni muhimu, lakini nafikiri ni ngumu sana kuassess mchango wake moja kwa moja kwa Young Africans, hasa kuelekea kwenye mechi hii wakati ametoka kwenye injury, wakati hajapata game time ya kutosha. Nafikiri mechi ambayo amefanya wonders ni ile ya CBE ambayo ilipigwa Zanzibar. Kinyume na hapo, mechi nyingine amecheza kwenye kiwango ambacho si cha kutufanya tukaweza kuumiza kichwa kwamba anapokosekana Chama inakuwaje. Kwa hiyo
Africans, lakini pia wanaweza kawa wana confidence ya kutosha kuelekea kwenye mchezo huo.
nafikiri kama ni confidence walishaipata hata kabla ya mchezo ule na Mazembe, na unaweza ukaona hata kwenye mechi na Mazembe kuna matukio ambayo Young Africans walikosa. Nafikiri waligongeshwa nguzo mbili kama nakumbuka vyema, lakini how walimanage ni kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba tuna uwezo wa kushinda. Tofauti na mchezo wa mwanzo, walikuwa wakikosa goli, unaona kabisa kila mtu yupo kwenye frustration kwa sababu anaamini ndio imeshaisha. Kwa hiyo siamini sana kwamba hii inaweza ikawa ina frustrate kwa kiwango hicho, bali naamini inawapa confidence, na kama ni confidence walishaanza kuipata kupitia kwenye ile michezo.
Bwana, tumalizie kwa upande wa Simba.